Yes, tumekuja kushuhudia kutamatika kwa tuzo za Ballon d'Or kwa mwaka 2025, na tuzo hizo tunaona kwa mchezaji bora wa mwaka kwa upande wa kiume imeenda kwa Ousmane Dembele, mshambuliaji huyo wa timu ya taifa ya Ufaransa na klabu ya Paris Saint-Germain. Na tuzo bora ya mchezaji chipukizi kwa upande wa wanaume imeenda kwa Lamine Yamal, mchezaji huyo wa timu ya taifa ya Hispania na klabu ya FC Barcelona. Na goli bora la mwaka limeenda kwa mshambuliaji wa Arsenal Victor Gyökeres na klabu na timu ya taifa ya Sweden. Na kocha bora wa mwaka ameenda kuchukua Luis Enrique, kocha wa Paris Saint-Germain. Na goalkeeper bora wa mwaka imeenda kwa goalkeeper wa Manchester City na timu ya taifa ya Italy Gennaro Donnarumma. Na kwa upande wa wanawake tumekuja kuona kuwa Sarina Wiegman, kocha wa timu ya taifa ya Uingereza, akiibuka kwako kocha bora wa mwaka, na Aitana Bonmati ameibuka kuwa mchezaji bora wa mwaka wa kike akitokea klabu ya FC Barcelona na timu ya taifa ya Hispania, huku Vicky Lopez akiwa mchezaji bora chipukizi kwa upande wa wanawake, huku golikipa bora kwa upande wa wanawake ikienda tuzo hiyo kwa Hannah Hampton, golikipa huyo wa timu ya taifa ya Uingereza.